Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala habibina almustafa wa rasulina almurtada Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, baada ya himdi na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumefanya utafiti, tumegundua pana mambo matatu ambayo yamekuwa yana mchango mkubwa kuharibu afya za binadamu, lakini kuyaharibu maisha yao kwa ujumla. Na hayo mambo matatu tuna ushahidi nayo. Jambo la kwanza ni masu sihiri, ni mguso wa kichawi. Uchawi una mchango mkubwa kumuharibia mtu afya yake, lakini kumuharibia maisha yake kwa ujumla. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameusema uchawi ndani ya Qur'an aliposema, wama kafara Suleimanu walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra. Hakukufuru mfalme Suleiman, lakini mashaitani ndio waliokufuru, kwani walikuwa wakiwafundisha watu uchawi. Kwa hiyo uchawi ulifundishwa na mashaitani. Lakini kitu cha pili ambacho kina mchango mkubwa kuharibu afya za wanadamu na maisha yao kwa ujumla ni masu shayatin, ni mguso wa mashaitani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ameshusha sura nzima inayofahamika kama Suratul Jinni. Na majini wao wenyewe husema miongoni mwetu sisi tuko wema na miongoni mwetu sisi wapo waovu. Wale waovu ndio shayatinul jinni, ndio mashetani wa kijini. Hawa pia wana mchango mkubwa kuharibu afya za watu na kuharibu maisha yao kwa ujumla. Lakini jambo la tatu ni hasadi pamoja na kijicho. Hasadi huwa inabeba kijicho, japokuwa ni vitu viwili vinavyotofautiana, lakini vinarandana katika kufanya kazi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau lingekuweko jambo ambalo linaweza kuitangulia kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kijicho kingeitangulia kadari yake Allah. Namna kilivyo na madhara katika afya za watu, namna kilivyo na madhara katika maisha yao kwa ujumla. Kwa hiyo tukianza na uchawi, wamekubaliana wanawazuoni wote anna sihra tuathiru fi badani almashhur, ya kwamba uchawi huwa unaleta madhara, unaleta athar katika mwili wa yule aliyerogwa. Kadhalika ashayatin tuathiru fi badani almamsus, mashetani vile vile huwa wanaleta athari mbaya katika mwili wa yule aliyeguswa. Kadhalika hasadi pamoja na vijicho vinaleta athari mbaya kwa yule mtu ambaye amesibiwa na hasadi pamoja na vijicho. Ndugu mtazamaji, famina sihri ma yumaridhu, miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao ukifanywa unakwenda kuzalisha maradhi. Wapo watu wengi wanaumwa, lakini kile wanachokiumwa hawakifahamu, hawakijui. Wamezunguka katika pande zote za dunia, wamemaliza waganga wa kihospitali na wasiokuwa wa kihospitali, muda wao umepotea, pesa zao zimepotea, lakini hali iko pale pale. Nini? Ni uchawi. Tuathiru fi badali almashhur, una madhara makubwa, una athari mbaya katika mwili wa yule aliyerogwa. Kwa lazima uelewe, miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao ukifanywa unakwenda kuzalisha maradhi katika mwili wako. Hataki kujua ni maradhi gani, kwa sababu uchawi unafanya kazi kulingana na njia ambazo mchawi mwenyewe ametaka. Lakini pia famina sihiri ma yaktul, miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao ukifanywa unazalisha kifo. Kuna vifo vingi vinasababishwa na miguso ya kichawi.
Famina sihri ma yunahisu, miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao ukifanywa unakwenda kuzalisha nuksi katika mwili wako. Kila utakalolifanya katika dunia hii litakuwa dhidi yako wewe, huwezi kufanikiwa maadhali tu katika mwili wako kuna sihiru nahasi, kuna uchawi unaozalisha nuksi. Famina sihri ma yunakisu, miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao ukifanywa, yani mambo yako yanakuwa kinyume nyume, yanapinduliwa. Manake al-inkis asili yake nakasa, ni kufanywa kinyume mambo yako. Lakini wengine wameifasiri hii inkis wakasema ni kivuli kibaya kilichoibuliwa kutoka makaburini, unavishwa wewe kwa njia za kichawi tu. Sasa jambo lako zuri lolote utakaloliendea, kile kivuli kibaya ndicho kinachotangulia. Hakuna utalolifanya katika maisha yako likanyooka, maadhali wewe una inkis. Na hii ndiyo ile inayoitwa sihrul inkis, mambo yanakwenda ndivyo sivyo. Lakini pia tunaambiwa famina sihri ma yusabbibu luqad, miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao ukifanywa unakwenda kusababisha vifungo. Uchawi wa mafundo huu ndio uchawi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tujilinde nao aliposema katika Muawadhatain, akasema wa min sharri nafathati fil uqad, jilindeni kutokana na shari za wenye kupuliza katika mafundo. Wenye kupuliza katika mafundo ni wale wachawi wanapofanya uchawi wao. Utafungwa wewe kwenye afya, utafungwa mafundo katika milango ya mali, utafungwa mafundo katika milango ya biashara, utafungwa mafundo katika milango ya kazi na hata milango ya ndoa. Hakuna utakalolifanya likaenda straight. Yani katika dunia hii utakuwa kama vile unawasindikiza wenzio. Kwa kweli tunarudi pale pale kusema asihru tuathiru fi badani almashhur, uchawi una madhara makubwa, uchawi unaleta athari mbaya katika mwili wa yule aliyerogwa. Kituo chako pendwa, taasisi yako pendwa ya Abu Jadawi Islamic Dua Center inajishughulisha na kufanya research, alimuradi kuwasaidia waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hii ni kazi ya wito. Tunataraji thawabu kutoka kwa Allah Tabaraka wa Taala. Matatizo mfano wa haya niliyoyasema na mengine ambayo sijayasema yanakwenda kumalizwa na mchanganyiko wa vitu sita. Mchanganyiko wa vitu hivi sita utaupata tarehe 3 na tarehe 4 na tarehe 5. Itakuwa mwezi wa 6 mwaka 2022. Ni siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, kuanzia majira saa 12 alfajiri hadi saa 12 jioni. Mchanganyiko huu unapatikana mahala gani? Ni hapa hapa jijini Mwanza, mjini kati, maeneo ya Mbugani, soko jipya, kwenye duka letu la dawa za kisunna. Utafika hapo na sadaka ya shilingi 10,000 tu utalipa, utapatiwa mchanganyiko wa hivi vitu sita. Na we ambaye uko nje ya mji huu wa Mwanza unaweza ukawasiliana na sisi kwa njia hiyo ya WhatsApp, tutakupa utaratibu namna tutakavyokufikishia hata wewe ambaye uko nje ya nchi. Mchanganyiko huu ni vitu gani? Kitu cha kwanza ni mafuta ya ngamia ambayo yanazalishwa kutoka katika sinamul jamal. Sanamul jamal ni ile nundu ya ngamia, na zinapatikana pisi chache sana kulingana na ughali wa malighafi yenyewe. Kitu cha pili ambacho kimeingia kwenye mchanganyiko huu ni unga wa nyama ya ngamia. Nyama imekaushwa vizuri, imesagwa, ule unga wake umeingia katika mchanganyiko huu. Na kitu cha tatu, yameingia maziwa ya ngamia, yaani unga wa maziwa ya ngamia. Maziwa pia yamekaushwa vizuri, yamesagwa, umepatikana unga wake. Kitu cha tatu hicho. Kitu cha nne ambacho kimeingia kwenye mchanganyiko huu ni zile kwato za ngamia za ndani, ambapo tumekata vipande vipande, tumefanikiwa kusaga katika mashine, unga wake umepatikana pia umeingia katika mchanganyo huu. Na kitu cha tano, umeingia unga wa kitunguu thaumu, na cha sita ni unga wa kitunguu maji. Tumepata kitu kinachoitwa mudhadatu lilhayawi. Kwa lugha ya Kiarabu, mudhadatu lilhayawi Ni dawa mfano wa antibiotiki, ni kutibu magonjwa mengi, sio baadhi tu ya magonjwa. Nitataja faida ya dawa hizi. Mimi nadhani wapo watu watakaoshangazwa na wingi wa matatizo unaokwenda kushughulikiwa na mchanganyiko huu. Usishangae, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwisha tuwekea wazi ya kuwa zipo dawa, vipo vitu vikitumika vizuri vinakwenda kushughulikia kesi nyingi, iwe ni kesi za maradhi au kesi za maisha. We mtazame Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoizungumza habatu saudaa alisema nini? Alisema habatu saudaa shifau likulli dai, habatu saudaa ni dawa ya kila ugonjwa. Sasa kauli hii ya Mtume wengi huwa hawaifahamu. Anakwenda dukani ananunua habatu saudaa, anatumia kwa tatizo alilonalo, lakini tatizo linakuwa liko pale pale. Wakati mwingine anaweza akatengeneza dhana labda Mtume aliongopa. Mtume haongopi, kuna namna ya kuitumia habatu saudaa ili iwe ni dawa ya kila ugonjwa. Kwa kumbe kuna dawa ambazo zikitumika vizuri zinatibu kila tatizo, na ndio tunasema mchanganyiko huu wa vitu sita unakwenda kushughulikia matatizo mengi unayoyajua na yale usiyoyajua. Jitahidi sana, Mwenyezi Mungu akikuwafikisha upate mafuta haya ngamia yenye mchanganyiko maalumu kwa sadaka ya shilingi 10,000 tu. Ukifika dukani wewe lipa shilingi 10,000 yako, utapatiwa chupa maalumu yenye mchanganyiko maalum. Cha kwanza, ndugu mtazamaji, vitu hivi nilivyovitaja hapa ambavyo vimeingia kwenye mchanganyiko wa mafuta ya ngamia, kwanza, tubtilu sihra, yanakwenda kubatilisha uchawi. Lakini pia tubaidu shayatin watatruduhu min jasadi linsan, yanamweka mbali shetani na kumfukuza katika mwili wa mwanadamu. Watuzilu lhasad walaini, mchanganyiko huu unakwenda kuondosha husuda na unakwenda kuondosha vijicho. Kama nilivyotangulia kusema, kijicho madhara yake ni makubwa, afadhali hata ya huo uchawi wenyewe au hao mashetani wenyewe. Ukiutumia vizuri kama tutakavyokuelekeza, inakwenda kuondosha hasadi pamoja na vijicho. Lakini mchanganyiko huu unakwenda kutibu presha. Mchanganyiko huu unakwenda kutibu gonjwa la kisukari. Mchanganyiko huu unakwenda kutibu homa za mara kwa mara. Mchanganyiko huu yusaidu fi binai lbaiti, utamsaidia mwanamume na mwanamke kuweza kupafomu vizuri katika tendo la ndoa. Hata wewe ambaye unasumbuliwa na mashaitani, iwe ni jini wa chuma ulete au jini mahaba, tutakuelekeza namna utakavyoutumia mchanganyiko huu, kwa sababu athum walbasal, kitunguu maji na kitunguu thaumu kikienda kwenye mafuta ya ngamia, hakuna jini mahaba atakayebakia katika mwili wako. Hakuna jini wa chuma ulete kama utatumia kama tutakavyokuelekeza atakayekusumbua katika biashara yako. Almuhimu ni kujitahidi, andaa sadaka yako ya shilingi 10,000 tarehe 3 na tarehe 4 na tarehe 5 ya mwezi wa 6 mwaka 2022, ambayo itakuwa siku ya Ijumaa na Jumamosi na Jumapili, kuanzia majira ya saa 12 alfajiri watu wafike dukani wakiwa na sadaka shilingi 10,000. Utapatiwa mchanganyiko huu na utapewa karatasi inayoelekeza namna unavyokwenda kuyatumia. Kwa yule ambaye anahisi karogwa ataelekezwa atatumia vipi. Kwa yule ambaye anahisi ana mashetani ataelekezwa. Mwenye jini mahaba, wale wenye matatizo ya kihospitali nao pia wataelekezwa wanakwenda kutumia vipi mafuta haya ya ngamia yenye mchanganyiko maalum. Lakini wapo ambao wanataka kuondosha vifungo kwenye biashara, kwenye mali, tutawaelekeza pia, kwa sababu ni mchanganyiko wa vitu vingi. Kama ni vitu vingi vimeingia humu, vitu sita. Kwa hiyo kadhalika kesi zinazokwenda kushughulikiwa ni nyingi. Tukianza na mafuta ya ngamia yenyewe, tuqidhu al-ahsas inda aljimaa, yanaamsha hisia wakati wa tendo la ndoa kwa mwanamume na mwanamke. Lakini ukiachilia mbali kukuamshia hisia wewe wakati wa tendo la ndoa, tashfi sadra, yanakwenda kumponya kifua mtu mwenye tatizo la kifua. Liyumkinahu an yatanafasa bijayid, ili imwezekanie yeye kupumua vizuri. Wapo wenye tatizo la kupumua. Lakini pia mchanganyiko huu unakwenda, mafuta ya ngamia peke yake taban, mafuta ya ngamia peke yake yanakwenda kurekebisha mapigo ya moyo. Moyo kitaalamu kwa dakika moja unatakiwa upige mara 75.
Ukiongeza mapigo ya moyo, mapigo ya moyo yakiongeza spidi, unaweza ukapatwa na high blood pressure. Lakini pia mapigo ya moyo yanapokuwa chini, pia unaweza ukawa na pressure ya kushuka. Kwa hiyo pia ukitumia mafuta haya ya ngamia kama tutakavyokuelekeza, yanakwenda kutibu kifua, lakini kuyaweka sawasawa mapigo ya moyo. Mafuta ya ngamia yanaongeza CD4. Mafuta ya ngamia yanaongeza spidi ya manii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema falyanzuril insanu mimma khuliqa, aangalie mwanadamu ameumbwa kutokana na nini. Khuliqa min ma'in dafiq, ameumbwa kutokana na maji yanayotoka kwa kuchupa. Kwa hiyo mwanadamu yeyote alokamilika, mwanamume yeyote alikamilika, manii yanatakiwa yawe yana spidi. Ukitumia mafuta ya ngamia yanakwenda kuondosha, yanakwenda kuongeza spidi ya manii. Lakini mafuta ya ngamia peke yake yanatibu maumivu ya viungo kwa wale ambao wenye tatizo la joint. Mafuta ya ngamia peke yake, kabla ule mchanganyiko mwingine haujaingia. Lakini mafuta ya ngamia yanaondosha gesi na mungurumo wa tumbo. Mafuta ya ngamia yanauchochea mwili uweze kutoa kiwango cha joto kinachohitajika katika mwili. Joto la mwanadamu likishuka ni matatizo kiafya, likipanda ni matatizo kiafya. Tazama maajabu ya mafuta ya ngamia yanakwenda kuweka joto kuwa katika mustawa, katika kile kiwango ambacho kinahitajika. Mafuta ya ngamia peke yake ukiyatumia yanakwenda kuchangamsha damu na kuifanya iweze kuflow vizuri kupitia majira damu, zile blood stream, njia za damu. Na damu ikienda kwa utaratibu ambao unatakiwa au unaokusudiwa, afya ya mwanadamu inakaa sawa sawa na mapigo ya moyo yanakwenda vizuri kabisa. Lakini mafuta ya ngamia ukiyatumia vizuri yanatuliza akili. Na hapa ndipo nataka hata wale vijana wa shuleni wale wachukulieni mchanganyiko huu. Yanatuliza akili, akili ikitulia hisia inakuja sawa sawa. Hisia ikija sawa sawa, control box inafanya kazi vizuri, na control box ikifanya kazi vizuri, moyo unasukuma damu kwenda sehemu tofauti tofauti za mwili wako kwa kiwango au kwa ujazo unaotakiwa. Na moyo ukifanya kazi vizuri, afya ya mwanadamu inakuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora kwa huruma na utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafuta ya ngamia hayo. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ndani ya Qur'ani, afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqa, hivi hawa wanadamu hawamtazami ngamia namna alivyoumbwa? Neno nadhara nilieleza katika video iliyotangulia, linamaanisha kufanya utafiti, sio kulitazama tu umbile lake ngamia alivyo halafu ukatosheka. Fanya utafiti, mafuta yake yana nini, nyama yake ina nini, lakini kwato zake zina nini, maziwa yake yana nini, kinyesi chake na mkojo wake una nini ngamia. Fanya utafiti. Tumefanya utafiti, mafuta peke yake ya ngamia yana msaada mkubwa kuituliza akili na kuleta hisia na kuifanya control box ifanye kazi vizuri, moyo usukume damu kwa kiwango kinachotakiwa kwenda katika sehemu tofauti tofauti za mwili wa mwanadamu. Lakini tulisema kwenye nyama ya ngamia pia kuna vitu, na kwenye mafuta yetu ya ngamia umeingia ule unga unaotokana na nyama ya ngamia umeingia humo. Nyama ya ngamia unga wake unakwenda kuamsha hisia kwenye mishipa 180 kufanya kazi kwa kushirikiana. Kwa wale waliosoma topic ya coordination katika somo la biolojia wanajua kufanya kazi mishipa 180 kwa kushirikiana, ni mwanadamu anakuwa hana kasoro upande wa kiafya na hisia zake zinakuwa ni zenye kukamilika. Hayo ni mafuta, hiyo ni nyama ya ngamia, ni unga wa nyama ya ngamia ambao umeingia kwenye mafuta yetu ya ngamia. Lakini pia unga wa nyama ya ngamia unakwenda kuondosha maumivu ya mgongo na kuufanya huu ubongo wa nyuma katika mwili wa mwanadamu uweze kufanya kazi vizuri. Maana kuna forebrain, kuna middle brain na oblongata, unakwenda paka katika central nervous system. Lakini unga wa ngamia peke yake biidhnillahi alkarim una uwezo mkubwa kupangilia ada kwa akina mama wanaoingia kwenye hedhi mfululizo, lakini wale kina mama ambao hawaingii kabisa na umri wao ni mdogo, lakini wale kina mama ambao siku zao zimekuwa ni zenye kupishana pishana. Unga unaotokana na nyama ya ngamia una msaada mkubwa kufanya hivyo. Kwa hiyo unga umeingia pia katika mafuta ya ngamia. Sikwambii Ule unga wa kwato za ngamia, ambapo unga pekee yake wa kwato za ngamia ukiuchukua ukatia kwenye supu ya ng'ombe, supu ya maziwa, supu ya mbuzi au supu ya kondoo au supu ya jogoo ukanywa, yusaidu almar'a au arrajul fi binai albayt, inamsaidia mwanamume au mwanamke kuweza kuperform vizuri katika tendo la ndoa. Kadiri tutakavyozungumzia mafuta ya ngamia, nyama ya ngamia, maziwa ya ngamia, kwato ya ngamia, kitunguu thaumu na kitunguu maji, hatuwezi kumaliza faida zake. Almuhimu, una tatizo la kiafya, njoo upate mafuta haya ngamia yenye mchanganyiko maalum. Una tatizo upande wa maisha, milango ya mali, milango ya biashara, milango ya ndoa, unasumbuliwa na mashaitani, hasadi pamoja na vijicho, jitahidi upate mchanganyiko huu. Mafuta haya yatatolewa biidhnillahi alkarim mapema tarehe 3 na tarehe 4 na tarehe 5 ya mwezi wa 6 mwaka 2022 kuanzia majira saa 12 alfajiri mpaka saa 12 jioni. Ni wapi? Ni hapa hapa jijini Mwanza, Mbugani, soko jipya, kwenye duka letu la dawa za Kisunna, kwa sadaka ya shilingi 10,000 tu, kuanzia siku ya Ijumaa ya tarehe hiyo na siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, yani tarehe 3, tarehe 4 na tarehe 5 ya mwezi wa 6 mwaka 2022. Ieleweke, kujiandikisha kwa ajili ya dua ya ngamia ni mbali na kujipatia mchanganyiko huu nilioutaja ni kitu kinachojitegemea. Kwa ukitaka kuyapata yote mawili haya matukio, unatakiwa uandae shilingi 20,000. Jiandikishe kwa shilingi 10,000, lakini pia siku ambayo inazinduliwa dawa hii njoo na shilingi 10,000 ili uweze kujipatia. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie taufiki, kwani yeye ndiye almuwafiqu lisawabi walhadi ila sabili rashad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.